Nikuongezee jibu.
Ndiyo mtumishi.
Swali ni kwa nini mliamua kuzaa mtoto mmoja na kwa nini harakati za kuzaa mwingine isipatikane? Moja, majibu mengine yaliyojibu, lakini pia niliamua kuzaa mtoto mmoja. Kwanza tu niujulishe ulimwengu kwamba sijashindwa kuzaa, naweza. Lakini mbili, nilikuwa nimejua hata nizae watoto 10 kwa aina ya maisha niliyo nayo ya wito wangu, wangeuawa watu, au mimi ningekufa mapema sana, niwaache watoto hawana baba, niwaache watoto hawana baba wakiwa leo hii. Hata mtoto wetu alipokuwa hai na sisi, ukisema lipi ni la maana, kwa mfano ingetokea nife mimi nimwache yule mtoto, bado angeishi maisha mabaya sana.
Au nife mimi, yani
Au afe mama yake, tumwache mtoto abaki, angeishi maisha mabaya sana. Kwa hiyo kwa maisha ya haki niliyo nayo, kimsingi unaona kuwaleta viumbe wengine duniani, umewaleta tu waje wafe kifo katili, ama umewaleta waje wawepo duniani wakati mzazi ameshaondoka mapema. Kwa hiyo hiyo ni maombi kwa Mungu. Mimi nijuacho, mimi wala mke wangu hatuna upungufu wowote, hatuna mapungufu yoyote yapelekayo watu kuzaa, na njia zingine zote ni maombi tu ambayo Mungu kama alivyokuambia ametumia njia zote za uzazi wa mpango, zilimkataa. Sindano ilimkataa, si vidonge vilimkataa, ametumia za hospitali kabisa azuie kuzaa, vilimkataa.
kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Kwa mwisho wa siku ilikuja tu ni njia ya kawaida ya asili ya Mungu, ambayo kimsingi sio kana kwamba leo hii useme sina uwezo wa kuzaa, ye hana uwezo wa kuzaa. Hapana, ila kwa dua na sala kwa Mungu tumeona Mungu naweza nikazaa mtoto hata kuwa na baba au hata kuwa na mama kwa muda mfupi tu baadaye, au tukazaa mtoto bado hao walioua akili yao ikawa pale pale, au kuwakomoa ni kuua tena, kwa sababu wanachotaka, acheni kupinga mabaya kwenye jamii.
Yes.
Mkiacha mtakuwa salama, ni insurance yenu. Lakini mimi naamini dunia inaweza ikawa salama ikiwa na watu kama mimi watakao kuwa wanapinga mabaya mpaka ubaya unaondoka au wabaya wanaondoka au wema wanauawa. Kwa hiyo maisha ni hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku swali lako nadhani liko hivyo.